Okay, sasa tunataka tufanye kitu kimoja. Sawa. Moja ya sababu watu wengi wanakuwa wanaogopa hizi Audi za 3.2 zenye cc 3200 ni kwamba issue ya consumption ya mafuta, kwamba consumption ya mafuta ni mbaya sana. They do have a point. Sawa. Lakini tunachotaka tu prove leo ni kwamba how bad is the consumption ya mafuta kweli kwenye hizi gari. Let's assume kwamba hapo unaishi Dar es Salaam hapa. Hata ukiendesha ile gari rough, let's say rough, rough, rough kabisa, unaweza kupata kiasi gani cha mafuta, like consumption yako inaweza ikawaje minimum. Na hapo umeendesha ile ni rough, yani rough kinoma. Na kwa hiyo tunataka tufanye kwamba tutaweka mafuta kwenye gari, alafu tujaribu kuangalia how fast tunamaliza lita 10 za petroli kwenye hii gari. Maybe from there unaweza kupata picha za kwamba okay, kumbe hii town inaenda kilomita 4 kama tulivyofanya kwenye Touareg. Sawa. Umeona? Yaani umeingia kama nimeingia kwenye jet fighter hivi, sawa? Oh. Sasa kitu cha kwanza unafunga kwanza mkanda, then trap the monster. Alafu twende tuone how fast tunaweza tukamaliza lita 10 za mafuta kwenye Audi Q5 with the 3.2 liter FSI. Kazi ni kwenu. One thing ambayo napenda ni kwamba hii gari steering rack sio ya umeme, ni ya hydraulic. Kwa hiyo yale mambo ya steering rack sijui kugonga kama kwenye ile yenye engine ya 2.0 huku hakuna. It's firm. Sawa. Sasa hapa sasa hivi sisi route yetu ya kwanza ni kwenda Shell tuweze kuweka mafuta hayo ambayo ni lita 10, alafu tutafanya hiyo hesabu yake tuone tunazimaliza hizo lita 10 kwa uharaka gani, na tunatakiwa tuendeshe gari kama tunawahi leba. Kwa hiyo lakini so far just a quick feedback, hata rough road huku kiukweli sio mbaya sana. I mean like barabara za Mikocheni ni mbaya, lakini inajitahidi. Ground clearance sio mbaya sana, na hata tairi ambazo imekuja nazo pia sio mbaya sana.
Nani IST Kabondo.
Hivi kwa nini siku zote cheki jamaa anavyotia huruma IST? Mimi nafikiri hii ni off the topic ya leo, lakini hii biashara ya IST na Passo sijui zimegongana na Swift sijui, unakutana kuna bonge moja foleni mahali, only to find out kwamba ni IST imegonga Passo, mmesababisha foleni ambayo watu tumekaa masaa kwa sababu mnabishana kwamba sijui nani ni nani, nani amlipe nani, nani amefanya nini. Bampa lenyewe la 120,000. Sasa hii ni challenge ambayo maybe kampuni za insurance mnaweza mkajaribu kuisolve. Tafuteni namna ya kuweza kurahisisha hizi mambo barabarani. Watu wakigongana, kusiwe kuna haja mpaka sijui ku traffic afike, sijui afanye nini, mara afanye hiki, sijui huyu afanye hiki. Yaani mvutano mwingi kuwachelewesha watu barabarani. Watu wamegongana, kama kuna software ambazo zipo ni kupiga picha na record video, it can determine nani yuko at fault kama issue ni hiyo hapo. Lakini biashara ya kukalishana barabarani masaa mangapi? Alafu sijui kwani it's always vigari vidogo. Yaani ikitokea scenario ni vigari vidogo, vigari vidogo. Sasa sio kwamba nina beef na vigari vidogo, lakini kwa nini kila siku ni nyie? Anyway, ngoja tuingie Shell sasa. Hapa tuweke mafuta yetu alafu maisha mengine yaendelee. So tumesema tunaweka lita 10. Sawa. Sasa kabla tujaweka mafuta tulikuwa tuna range ya kilomita 70. Kabla tujaweka mafuta tulikuwa tuna range ya kilomita 70. Kwa hiyo tumeongeza lita 10. Ngoja tuangalie hapa tuna range ya kilomita ngapi? Kilomita 140. Kwa hiyo zimeongezeka kilomita 70 zingine kwa zile lita 10. Kwa kama lita 10 zimeongeza kilomita 70, that means hii gari yenyewe ina average ya kilomita 7, si ndio? Si ndio? Pa lita. Sasa tuangalie, je, tutatembea kilomita ngapi kurudisha hii range kwenye kilomita 70? Ha. That's the challenge. Tuendeshe very fast. Lakini kwa bahati mbaya sana Barabara zetu kidogo zina traffic, lakini point ya review ni kwamba tuassume kwamba hii gari ipo mikononi mwa mtu ambaye ni reckless driver kinoma, yani ni mtu ambaye ni swala, yani yeye ni pedal to the metal muda wote, anaweza kapata consumption ya kiasi gani kwenye akiwa na hii gari. Na huyu ni mtu ambaye ni rough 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 driver, sawa, ambao watu wengi sana sisi sio rough driver. Kwa sifa moja wapo ya kuwa rough driver ni kama hivi kwamba cha kwanza wewe always unakuwa upo kwenye very high RPM, yani wewe ni RPM ya 2000. Sasa hivi mimi niko moja kwa sababu kuna foleni, lakini yani muda wote unakuwa ni umekanyaga mafuta, umeshika breki, ile aggressive driving ambayo kwa mjini kiukweli haifai sana. Sawa. Sasa ukiwa ni mtu wa design hiyo, tunataka tuone pia how bad can your fuel consumption be. Umeona? Kwa hiyo wakati tunaendelea kujadili hicho kitu, tunaendelea kuwajadili pia hawa madereva ambao wanakuwa na aggressive drive style wanakuwaje. Nimesema sifa moja hapo ni kwamba kama sasa hivi hapa umeona nipo kwenye junction, kuna gari hapa inaniruhusu mimi naelekea upande ambao hauna magari. Sawa. Mbele yangu kuna bajaji, lakini kwa sababu mimi ni aggressive driver nimekanyaga RPM mpaka 4000. Kuna tuta nimeshika breki tena nakanyaga tena, umeona RPM 4000, tuta lile pale, nashika breki. Yep. Mnajijua, mnajijua. Mimi sina simulate maisha yangu kama sasa hivi nakanyaga tena RPM mpaka ngapi? 4000, 5, tuta hili hapa, nashika breki tena. Sawa eh? Si ndo mnavyoendeshaga? Mimi naendesha tu, naonyesha mnavyoendeshaga nyie. Mimi siendeshaga hivi gari, lakini sababu tunataka tuone exactly figures ni zipi ambazo tunaweza tukapata za consumption ya mafuta ya hii gari ikiendesha very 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 aggressive. He, cheki kilipo kibati. He, he, he. Wauzuria, uzuria, uzuria. Hicho gari kina cc sijui 900. Anyway, sawa. So ukiniuliza sasa hivi mfano kwenye swala la performance hii gari, kiukweli mimi always ni big fan wa hii engine, sawa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mnazikumbuka zile Touareg za mwanzo wa kwanza mwaka 2002 zile mpaka mwaka 2011 I think, eh? Sawa. Nyingi za petroli zilikuwa zinakuja na hii engine. And kwenye Touareg zilikuwa zina power kiasi kile. Sawa. Na Touareg ni nzito kuliko hii gari. Imagine kwenye Q5 itakuwaje? How light and nimble is this engine kwenye hii gari? It's extremely yani powerful. Yani unaifeel kabisa kwamba hii engine ina nguvu. Umeona? Yani sijui nikwambieje. Performance ipo ni nzuri. Power ipo. Hawa jamaa vyo wanataka kutusimamisha au? Tumesema tunataka tuiendeshe kama tunawahi leba. Mara kama ibana hapa. Hata breki zake ziko vizuri. Sababu unaona kama hivi sasa hivi. Woo! Yaani umeona, yaani kuna ukitoka spidi 100 kwenda 120 unapata hii torque fulani hivi na kusukuma zile pup. Yaani unaona kama ni boost fulani hivi. Kama gari yenye turbo lakini kumbe haina turbo. Unaona? It's really nice. Engine ina nguvu, no offense. Ina Mimi naweza hata nika trade muda mwingine nikasema, you know what, bora kuwa na engine yenye nguvu kiasi hiki, hata kama inakuwa na consumption kwa mafuta, but the amount of power ambayo iko nayo it's totally worth it, yani no problems kabisa. But then again, now huu ni mtazamo wangu mimi hapa, lakini Mtanzania wa kawaida anahitaji a bit of logic kumshawishi kwenye mawazo kama, lakini make no mistake, akiweza kufuel hii gari akaiendesha akafeel the amount of power ambayo iko nayo, anaweza akawa na story nyingine ya kukwambia. Sasa hapa tunataka tuingie kulia ili tuendelee kuendesha gari kama tunawahi hela. Woo! Breki zipo, breki tu eh? Breki zipo, that cannot lie. Lakini one more thing pia ambacho kipo ni power. Sasa hii gari ina horsepower 270 tu, sawa, 270 brake horsepower na ina feel hivi. Sasa imagine hiyo SQ5 ambayo ina horsepower 349 sijui mpaka 350 itakuwaje? But then again, hii ni Q5 ya mtu ambaye kidogo anahisi yeye ni above average, kwamba kama unataka Q5 kwa ajili ya mizunguko ya kawaida ya mjini hapa, sawa, mizunguko ya mjini hapa na pale, huna trip nazo ndefu sana ya kufanya, option ya 2 liter inaweza kuwa ni ideal sana kwako, sawa. Lakini kama every now and then wewe ni mtu wa kufanya safari ndefu aidha mikoani au ni mtu wa road trips, kuwa na option yenye engine ya 3.2 FSI na yenyewe ni a very good alternative, kwa sababu cha kwanza ni engine ambayo haina mambo mengi, ni reliable actually. Inaweza kupeleka sasa kwenye road trip, kupeleka sehemu itakurudisha, hata kama ina fault unaweza usilale njiani, umeona? So lakini kwa mtu ambaye ana matumizi ya town tu hapa hapa, ukipata ka 2 liter sio mbaya, ila jua tu kwamba wewe mwenye 2 liter ukaja siku kukutana na mwenye 3.2, kwanza hautakiwi kusema kwamba na wewe Q5 ya 2.0 ni Q5. Ukikutana na ya 3.2 au ya 3 liter, itabidi tu upoe, utulie kwanza, let the grown ups talk. Sawa, let the grown ups talk. Wewe tulia kwanza. Na najua ndugu zangu hapa wengi sana, kina Humphrey hapa, kina Brown, akina Mind, kwamba wewe sisi bwana, kwa hizi za kwetu tunakuwa hapana, tunaongelea nguvu. We are talking about power now. Power, how much power can you produce? Hilo ndio jambo la msingi. Sasa kama kawaida, a good engine inatakiwa iwe mounted au iwe paired na a very good transmission. Sawa, gearbox. Na kwenye hizi hapa, to be fair, kiukweli, sawa, hii ambayo tuko nayo hapa inatumia 6 speed automatic, ambao it's the one ambao I highly recommend. Lakini kwa mtu ambao ni average Joe, ambao ndo kama sisi, nataka gari kali lakini ambao haitonibomoa, nikipata yenye 3.2 6 speed automatic transmission, just a regular automatic, It's good. Yaani na ndio maana hata hii hapa pia unaona acceleration yake ilivyokuwa nzuri. Yaani hai ipo, yaani ukitaka power ipo. Na imagine hapa sasa hivi tunaendesha hii gari kwenye dynamic drive ya kawaida kabisa. Hatujaweka kwenye sport mode wala hatujaweka kwenye manual mode, is dynamic drive. Lakini shifting zake ziko on point, yani ina shift vizuri. And I reckon hii gari tangu imefika hatujawahi kubadilisha transmission fluid. If we change the transmission fluid kwenye gari, we maajabu. Haya ni maajabu. Mpaka dakika hapa tumeshatembea kilomita 10.
Ambayo yani nikiangalia kompyuta yangu hapa inaniambia nina average kilomita, nilikuwa na average kama kilomita 7 per lita, ambapo sio mbaya. Umeona sasa shift zake zilikuwa vizuri, yani of course sio faster kama kwenye DSG, lakini again sio mbaya sana kama kwenye CVT. Sababu kwenye CVT actually hata gear shift hazipo. Lakini hii thanks for its active suspensions pia hata kwenye kona unaona inakata kona na high speed vizuri kabisa. Kwa bahati mbaya sana hii njia na yenyewe
Gari ni mengi.
magari ni mengi, mida ya watumishi. Mimi always nakuwaga nikiwa kwenye gari za Kijerumani ambazo zina CC 2000 sijui 1700, kiukweli yani kukanyaga RPM nyingi naonaga noma. Yani naonaga kanaweza kakafa kama hivi. Yani and I think 80% nakuwa niko right. Yani sio vinjini ambavyo vinapenda sana kukabirevu sana ukani mtu kuvi kanyagia RPM kama zote no. Lakini ukiwa na engine ni kubwa kama hivi hivi, unaona nakubali.
Kuna mtu kapita huko, umemsikia?
Na Hilux, anapita na Hilux, umeiona? Anapita na Hilux. Ile ndio lane ambayo tunatakiwa tuwepo sisi sasa. Unaona? Mitaa matajiri, magari hayatakiwi kutembea taratibu wazee. Ni kudhalilishana. Unaona? Ngoja tuinyame hii Subaru, ngoja tuinyame. Unaona kama iko hapa tunalala na 120. Umeona? Bajaji ile tunashika breki kidogo, tukishaenda gari. Imekuwa breki nyingi sana. Unachomoa kama hivi. Hii ndo raha sasa hii engine sehemu kama hizi yani. Like literally hakuna kitu kinakaa mbele yako. Hamna. Maybe SQ5. Hizi Subaru, sijui BMW zote hizi. Na hapa ndo unakuja kuona kitu kinaitwa value for money. Value for your money ni sehemu kama hii hapa. Hata kama naenda average consumption ya lita 5, I mean kilomita 5 kwa lita, I don't mind kabisa. I'm at peace. My money is being well spent. Hawahi kufika. Ndio kuangalia mpira sasa hivi. That is the beauty of power. Jeremy Clarkson alishawahi kusema kwamba spidi ni nzuri kwa sababu inakufanya ufike mahali haraka zaidi. That means kama ni mtu ambao unafanya kazi mbali na mji, utakuwa unawahi kufika nyumbani, na possibility ya watoto wako kuanza kutumia cocaine kwa sababu wamekosa malezi ya baba yanakuwa ni madogo, possibility inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo umeona sasa, this is why nilikuwa nakwambia kwamba tutakiwa tubadilishe gearbox oil. Unaona inavyokuwa ina exactly, yes, lakini pigi kelele kama ilivyokuwa napiga kelele kwenye Velar ile ya kelele ya upepo nje nini, huku iko very kimya, yani wa nje wa nje, wa ndani wa ndani.
Inachelewa kurudi.
Unaweza uka commit murder humo ndani and nobody will hear you outside. But to be fair, labda tu tuwaambie kama mtu anataka kununua Q5 honestly, sawa. And na watu wengi ambao wananunua Q5 ni kwa sababu wanataka kitu ambacho ni quite unique. Unajua i stand out. Please nunua ya 3.2.
Jaribu kununua 3.2 NA natural aspirated, beautiful. Angalia sasa matajiri walivyochoka. Matajiri wanakimbia vifua wazi huku. Unaona kama hii ni Ford Ranger hii, ambao trust me unaweza ukaiacha hii gari hata isijue umepitia wapi, na ni ya mwaka 2024, but it's a pickup for again. Nikiwakumbusha tu kwamba fuel consumption mpaka dakika hii 5.7 per liter,
Average consumption?
kilomita 5.7, ambapo tumeshatembea kilomita 22 mpaka dakika hii.
Mm.
And huwezi kuamini mwanangu, na hii gauge iko accurate kwa sababu hapa inaonyesha kilomita 120, kwa kuna deficit kama kilomita 2 tu. Unaona, tumeshatembea kilomita ngapi? 20 mpaka dakika hii. Kwa maana hiyo, kama tumetembea kilomita 20, tutaangalia taa ya mafuta ikiwaka, tutakuwa tumefine, tumeshamaliza lita zetu 10. Kwa tutaangalia inawakia maeneo gani, au kilomita 70 zitakuja kudondokia maeneo gani. Unaona, katika vitu ambavyo you genuinely enjoy. Sawa. Leo tujataka tuambie kuhusu the tech ambayo gari inakuwa imekuja nayo, sijui vitu kama cruise control, sijui vitu ambavyo zile driver package, driver assistant package zile. You all know kwamba kwenye Audi ambayo ni ya mwaka 2011 vitu cruise control kwa ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Cruise control ipo, haina maajabu sana. Sisi point ambayo nataka tu prove leo ni kwamba licha ili gari kuwa na engine kubwa sana ambayo ni CC 3200 kama Watanzania wanavyosema, consumption yake sio mbaya sana kwa mjini, kwa sababu just imagine sisi tumekuwa tunaendesha niseme rough, sawa, tumekuwa tunaendesha rough na mpaka dakika hii tumeshatembea kilomita kama ni 50, kama 50 kasoro hivi, lakini tuna average 7 kilometers per liter, na iko very accurate kwa sababu actually mwanzoni tuli estimate kwamba tunatakiwa tutengeneze tutembee kilomita 7 per liter kwa mjini, ambao mimi nafikiri it's quite fair kwa gari ambalo lina this much power, ambao ukitaka kukimbia kama hivi ni swala la kukanyaga tu mafuta ni kuondoka, yani ni kibati muda wote, breki zipo za kutosha. I mean, what else do you need? I mean, kwa sababu kumbuka at the same time muda huo unaweza kuwa unasema kilomita 7 ni chache. Kumbuka kuna Harrier 240 ambayo yenyewe town hapa inacheza kilomita hizo hizo 7 8, lakini huwezi ukacompare power ambayo Harrier anakupa to this. This is way more powerful, more stable, more safe. Sasa sijui unataka nini kingine? Sasa our argument ni kwamba ni bora kununua yenye engine ya 3.2 kwa sababu hizo hapo, kwamba licha hata kama consumption ya mafuta itakuwa ni kubwa ndio, lakini it's a way more durable car na haiharibiki mara kwa mara, engine yake haiharibiki, haina vitu vingi ambavyo vinaweza vika go wrong at any time kama let's say kwenye zile engine zingine. Sawa. So that being said, kitu ambacho tulikuwa tumewaambia tutaonyesha kwenye application ya Cassandra ni kwamba tangu tumeanza mwaka 2021 tume launch application ya Cassandra mwaka 2021, si ndio? 2021.
Mm.
Watu ambao wamekuwa wanakuja kwenye platform wamekuwa always wanajaribu kutupa some new ideas kwamba jamani, mfanye kitu hiki, fanye kitu hiki, and kuna baadhi ya mambo ambayo tunayafanyia kazi, kuna mengine ambayo maybe ni ya baadaye sana, lakini kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakiomba kwa muda mrefu sana ni kwamba somehow tafuteni namna ambayo East Cars mtakuwa mpo kwenye space ya uuzaji wa magari. But then again, sisi hatuna mpango wa kuuza magari, sawa. Lakini tukasema the thing ambayo tunaweza kufanya ni kujaribu kusolve tatizo ambalo lipo katika uuzaji wa magari, sawa, ndani ya nchi. Let's say sasa hivi mfano wewe mtu ambaye unanisikiza sasa hivi unataka kuuza gari yako. Tanzania nzima hakuna marketplace ambayo ni ya magari tu ambapo unaweza ukaenda ukaweka tangazo lako pale kwamba jamani, mimi nauza hii gari, na mtu akitaka kununua hii gari anakucontact wewe mwenyewe directly ambaye ni mmiliki. Hiyo sehemu au niseme hiyo marketplace sasa hivi Tanzania haipo, sawa. Lakini kupitia Cassandra sasa hivi tunaweza tuka offer hicho kitu kwa wananchi kwamba okay fine, hii ni marketplace kwa ajili ya watu ambao ni wanapenda magari, ni wapenzi wa magari.
Kwa hata wewe sasa hivi kama unataka kuuza gari yako, unaweza ukaenda pale ukaweka ad yako, bana, mimi nataka niuze gari yangu hii hapa, details zake ni hizi hapa. Sawa. And you never know, unaweza ukapata mteja ambao akawa interested na hilo gari na kununua, ukafanya biashara ambayo ni haraka zaidi. So tukaona tuanzie hapo kwanza kwamba okay, say ukitaka kuuza gari, wewe ndio mmiliki kwenye gari, unataka kuuza gari, kwa wewe una sehemu yako ambayo unaweza ukaenda ukauza gari yako freely, yani no kushikana shikana mashati wala nini, just naingia privately mimi mwenyewe naweka gari yangu picha zake pale, naweka details zake na upload. Nafikiri inaweza katengeneza a much more friendly place ya watu kufanya biashara, and eventually baadaye maybe na sisi East Cars tunaweza tukatafuta namna ya kuweza kuverify baadhi ya magari ambayo yana fine yanakuwa yanauzwa kwenye platform yetu maybe. Sawa, hili ni tatizo ambalo Watanzania wengi sana mmekuwa mnaliface, na kama bado uhisi hili tatizo limekufikia wewe, sio mbaya, eventually ukifika utaona umuhimu wa solution ambayo tunajaribu kuoffer sisi hapa. So that's the thing ambayo nilikuwa nataka niwaambie kuhusu Cassandra. Kwa sasa hivi kama huja update application yako Cassandra au huja download application ya Cassandra, hakikisha una download sasa hivi, ucheki, alafu utupe feedback yako. And nitajaribu kusema hivyo vitu vyote in summary.